Wakati unapofanya kazi huko Gulf.
Wageni, wageni, ukipatana na hii video share. Wageni, nimewakuta kwa hii comment na kwa hii video. Comment ni 261. I think hao ni wageni peke yake. Niko na passport, nataka kazi, nateseka, unaweza nirudisha nyumbani? Anakurudisha nyumbani kama nani? Anakurudisha nyumbani kama nani? Nitakwambia mara ngapi? Hapa Kenya kitakutoa kikupeleke nyumbani kutoka kwa hiyo nyumba yenye uko kwa Mwarabu. Askari yako, ofisi yako. Ati mtu akukujie kaka akuja akonge gonge geti ya Mwarabu ndo ndo ndo, tunamtaka huyu msichana kama nani? Alafu akurudishe nyumbani kama nani? Alafu akubadilishe nyumba kama nani? Nani kwako? Nimewaona kwa comment section. Huyu jamaa ako na timu yake ya kuwork nayo na ni wasichana wawili ni Wakisii, wawili ni Wakamba, wengine sijawajua. Yenye mnatuma pesa imerejistwa na jina Kenya Embassy. Sasa ukiambiwa wewe tuma pesa italeta jina Kenya Embassy, unatuma inaleta jina Kenya Embassy. Unangoja ukujiwe. Unangoja siku zinaisha, zingine zinaanza, ingine inaanza, pesa yako imeenda. Ule msichana alisema alikuliwa 30K na Debra Nyanchoka akakula 10K. Hii ndio account ilikula 30K. Account ilikula 30K, hakuna ingine. Hii ndio itakwambia nitakukemboisha, nikuje nikupee kazi, nitakubadiliza, tuko na kazi mzuri, tutafute imo. Mulio wasenzi, mulivyo wajinga, hata uwezi enda kwa hii account usorore uone hajawahi posti picha yake, hajawahi posti anything yake, ni picha za watu anaposti. Ulivyo mjinga, unachukua namba, unatuma pesa, unaoshwa. Ndawachanua kama mara ngapi? Ya hii account yenye inawaosa hamwezi share. Wacha nikuje niongelee mchuruzi ya mtu. 181 shares mna share hivi.